Akizungumza na waandishi wa habari katika hafla ya uzinduzi wa afisi mpya ya Kanduyi Bodaboda Network, meneja wa Prosperity Millers Limited George Sikulu amewahimiza wahudumu wa bodaboda kuanzisha miradi ambayo itawezesha kuinua maisha yao na kuwataka kukoma kutumika na wanasiasa.
Na hii network, mimi kitu ambayo inanipendeza na hawa wanachama ni kwa sababu kwanza wako na uadilifu. Na unajua katika hali ya uadilifu ndio inatengeneza uchumi. Pili, hawa ni watu wako na maono. So unaona wamewaambia kwamba wako na vitu ambavyo wanataka kufanya, wako na maono. Tatu, hawa ni watu wako na umoja. Unaona sasa wanajiita network, wako pamoja, wanafanya pamoja. Na jambo la nne ambalo ni nzuri sana kwao ni watu wa bidii. So umesikia wanasema kwamba hawataki kupewa pesa ya msaada, wanataka wasaidiwe kusimamisha miradi yao wenyewe ili wajiinue.
Kwa upande wake, kiongozi wa kikundi hicho Bernard Machunga amewataka wahudumu wa bodaboda kushirikiana kwa pamoja kwa manufaa yao wenyewe.
Kwa hivyo tuko na sacco inaitwa Kanduyi Bodaboda Sacco. Sisi maono yetu tunaona tunataka tuwe na miradi ambayo inaweza kutuwezesha sisi kama wanabodaboda tuwe na what we call economical independent. Tusiwe tunategemea wanasiasa mara kwa mara. Kwa hivyo tuko na miradi ambayo tunadhamiria ama tunaona ya kwamba tunaweza fanya ili igenerate ile income kwa hawa members. Moja wapo wa hii project tunaona ya kwamba tunataka tuwe na car wash machine, na ikiwezekana we shall extend even to what levels.
Amewaonya wahudumu wa bodaboda kukoma kuendesha pikipiki katika maeneo hatari kwa nia ya kulinda usalama wao.
Mani tunaona ya kwamba the security status is alarming. Tunaona ya kwamba wizi wa pikipiki umeanza tena. Hapo nyuma ulikuwa umekoma, lakini sisi kama viongozi kuna mikakati ambayo tunaweka. Tunajua kuna wale wahalifu ambao wako miongoni mwetu, hata kuna wale wengine waliweza kushikwa wakatiwa mbaroni na hivi waliwachiliwa hivi majuzi, and we are monitoring them. Sisi kama viongozi tunawachunguza, na iwapo watapatikana ya kwamba hao ndio wanatekeleza wizi, sidhani kama tutawaspare round hii.
Vitu ambavyo wamesema wangependa labda mashine kama ya car wash, ningependa kuwasaidia kupata hiyo capital. Ningependa pia kuwasaidia kupata capital kama hiyo ya catering, tents, viti, na mahema and so on.
Nimeshukuru sana kuleta hapa ofisi na chairman mkubwa wetu, hata pia mimi namuunga mkono tufanye naye pamoja kazi, kwa sababu hii ofisi ikikuja hapo tutaanza kupata matunda kutoka kwa hiyo ofisi.
Hivi majuzi tumezika mwenzetu kule Kabula, aliuawa kule Kibabii. Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha, lakini nataka kuomba wenzangu, kuna sehemu zingine ambazo ni hotspot, haswa sehemu ya Kibabii, sehemu ya Namuyemba huko kwa Senator Wetangula huko, upande wa Makutano, upande wa even ukienda hapa nje ya Royal, ukienda Kitinda pia unaona ya kwamba kuna hizo sehemu zimekuwa hotspot. Kwa hivyo tunaomba watu wetu wajihadhari na hizo sehemu, haswa wakati wa giza.
Nikiripotia Nyota TV kutoka eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Austin Wafula.